Zimbabwe wamepoteza mchezo wao wa kwanza wa michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa maana AFCON kwa mwaka 2025, mchezo ambao walicheza dhidi ya timu ya taifa ya Misri. Katika mchezo huo, Zimbabwe ndio walikuwa wa kwanza kupata goli kupitia kwa mshambuliaji wao nyota wa klabu ya soka ya Young Africa, Prince Mpumelelo Dube. Aliwatanguliza timu ya taifa ya Zimbabwe kwa bao la utangulizi kabla ya Omar Marmoush pamoja na Mohamed Salah kufunga mabao mawili yaliyowapa ushindi timu ya taifa ya Misri. Kwenye ushindi huu ambao wameupata Misri katika mchezo wa kwanza unawafanya sasa kuwa wamekusanya alama tatu muhimu kwenye kundi ambalo pia Afrika Kusini nao walishinda dhidi ya Angola na kuwa na alama tatu. Hivyo Zimbabwe na Angola ndio timu ambazo mpaka sasa wao hawajapata ushindi katika michezo huo, na mchezo unaofuata watakuwa wanakutana wao kutafuta alama muhimu. Prince Dube alikuwa na kiwango bora katika mchezo huo, hali ambayo inafanya wachambuzi na wadadisi wa mambo kusema kwamba Dube wa timu ya taifa ya Zimbabwe ni tofauti kabisa na Prince Dube wa klabu ya soka ya Young Africa. Lakini hata hivyo, katika mechi za karibuni ama za mwishoni wa klabu ya soka ya Young Africa, Prince alikuwa na kiwango bora ambacho kinaonekana kuwa ni mwendelezo wa kujiamini na kurejesha makali yake ambayo watu wengi walimfahamu nayo kwa miaka mingi zaidi tangu alipowasili Tanzania akiwa na klabu ya soka ya Azam FC. Katika kiwango ambacho amekionyesha Prince katika mchezo hapo jana, unataraji kwamba anaweza kurejesha uimara wake na hata atakaporejea kwenye klabu yake au kwenye michuano hii ambayo katika mechi zilizosalia. Tuandikie mtizamo wako. Hii ni Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwelasa.